Moja kati ya kitu ambacho kwa mwaka huu 2019 nilijikita kuweza kujifunza ni kuweza kuangalia nini tofauti kati ya tabia za watu waliofanikiwa na watu wengine ambao ni wa kawaida, kwamba ni kitu gani ambacho kinafanya watu waliofanikiwa waendelee kufanikiwa na watu ambao ni wa kawaida waendelee kuwa kawaida. Na ndio maana katika somo la siku ya leo, moja kati ya kitu ambacho nimekitazamia tuweze kujifunza ni kuweza kuangalia tabia 7 za watu wenye mafanikio zinazoweza kukusaidia katika maisha yako. Inamaanisha kwamba tuweze kuangalia baadhi ya tabia ambazo vile vile nimeweza kujifunza na nimeona kwamba zina mchango mkubwa sana katika maisha yetu endapo tutaweza kuzizingatia katika utendaji wetu wa kazi. Kwa wale ambao ni wageni au ni mara ya kwanza kuweza kujiunga na sisi katika YouTube channel yetu, uko na mimi Coach Lazaro Samwel, lakini vile vile ningependa kukusihi kwamba make sure kwamba una subscribe katika channel yetu, usiache kushare na marafiki zako, ndugu zako, ili kwa pamoja tuweze kuungana kujifunza masomo haya ambayo ni muhimu na ambayo yanaweza kuleta mchango mkubwa haswa katika maisha yetu. Sasa tuende katika somo letu la leo, tuangalie tabia hizo, tabia 7 ni tabia zipi ambazo watu wenye mafanikio nazo na zinaweza kuwa na mchango mkubwa haswa katika maisha yetu. Tabia ya kwanza kabisa ambayo inatofautisha watu wenye mafanikio na watu wa kawaida katika maisha yao, tunasema kwamba watu wenye mafanikio wao huwa na tabia ya kuweza kuanza kufanyia kazi ratiba zao mapema tofauti na wengine. Hii ni moja kati ya tabia ambayo watu wengi wenye mafanikio wanayo, na ndio kitu ambacho kinafanya wao waendelee kufanikiwa tofauti na watu wengine ambao ni wa kawaida. Na nakumbuka kuna wakati mmoja nikiwa napitia utafiti mmoja ambao ulifanywa na bwana mmoja anaitwa Thomas Coy. Yeye katika utafiti wake ambao aliweza kufanya, aliweza kuchukua mamilionea 177, na katika wale mamilionea 177 aliweza kufanya uchunguzi ambao uliweza kumpatia matokeo yanayosema kwamba asilimia 50 wale mamilionea 177 wote huamka masaa 3 kabla ya ratiba zao kuweza kuanza au kabla shughuli zao kuweza kuanza, na kuweza kufanya vitu fulani ambavyo vinafanya wao wazidi kuweza kusonga mbele tofauti na watu wengine. Naomba unisikilize hapa. Katika tafiti ambazo zilifanywa na Mr. Thomas ilionyesha kwamba asilimia 50 ya watu wenye mafanikio makubwa huwa wanaamka masaa 3 kabla ya kuweza kuanza shughuli zao. Moja kitu ambacho kiweza kunifurahisha zaidi ni kwamba aliweza kutoa mifano ya watu wawili, ambaye mmoja wapo alikuwa ni Richard Branson, CEO wa kampuni ya Virgin, ambaye huwa anaamka saa 11:45. Lakini moja kati ya kitu ambacho Richard Branson anapenda kukifanya pindi anapoamka saa 1:45 ni kwamba anapenda kuanza kufanya mazoezi. Lakini kuna mwingine CEO wa Square ambaye huwa anapenda kuamka saa 11 na dakika 30 au saa 11:30. Na moja kati ya kitu ambacho huwa anapenda kukifanya pindi anapoamka kwa muda huo ni kufanya meditation, mind concentration, lakini vile vile na kukimbia. Sasa ukiangalia muda wa hawa mamilionea ambao tunaweza kutajia wawili, japokuwa hawako wenyewe tu wawili, utaona kwamba moja kati ya tabia waliokuwa nao ni kwamba wanaamka mapema. Na wengine wengi ambao ukiwafuatilia utaweza kuona kwamba tabia hii ya kuweza kuanza ratiba zao mapema ni kama kitu ambacho kila mmoja anacho, na ndio kitu ambacho kinafanya wanazidi kuwa active katika shughuli ambazo wanazifanya. Sasa jambo la kujiuliza mimi na katika siku ni kwamba je, ratiba zako kwa unaanza kuzifanyia kazi saa ngapi? Kwa sababu kuna wengine ambao unaweza kukuta kwamba muda wako kuweza kufanyia kazi au muda ambao wanaanzia kufanyia kazi ratiba zao, shughuli zao, ni muda ambao ni late. Inawezekana kwamba nifanye biashara au mjasiriamali, lakini anakuwa ni late katika utendaji wake wa kazi. Na hiki ni moja kitu ambacho kinaweza kusababisha kurudisha nyuma katika mafanikio ya kitu ambacho unakifanya. Tabia ya pili ni kwamba huweka vitu vyao kwa mpangilio. Watu wenye mafanikio huwa wanakuwa na mpangilio wa siku zao. Mtu anapolala anajua kesho itakuwa na vitu gani. Kama ni kazi, anajua kabisa kwamba nitaamka muda fulani, nitaenda kazini muda fulani, nitakuwa na meeting muda fulani, nitapumzika muda fulani, nitatoka pale nitaenda sehemu fulani muda fulani, nikamaliza pale natoka tena sehemu fulani muda fulani. Anajua muda wa kuweza kukaa na familia yake, anajua muda wa kulala ni muda gani vile vile. Kwa hiyo vitu vyao siku zote huwa vinakuwa ni systematical, vimepangiliwa na mtu anaelewa siku yake itaendaje mpaka itakapomalizika. Lakini asilimia kubwa ya watu ambao unakuta kwamba mafanikio yao ni ya chini au tunasema ni ya kawaida ni kwamba vitu vyao havipo kimpangilio. Mtu anafanya chochote kile ambacho kinakuja mbele yake, kwa sababu kitu kimekuja na ni muhimu kuweza kufanya na kifaa, lakini unakuta kwamba kile kitu hakipo kwenye ratiba, kwamba vitu vimekaa shakalabaka, kwa Waswahili wanasema hivyo. Kitu ambacho inamfanya mtu au inamuia mtu vigumu kuweza hata kufanya vitu ambavyo ni vya msingi na kuweza kumsaidia katika kutimiza malengo aliyokuwa nayo. Kwa sababu vitu vyako unaposhindwa kuweza kuweka kwenye mpangilio, ina maana kuna vitu ambavyo ni vya msingi unaweza usivifanye na muda mwingi ukauinvest katika vitu ambavyo sio vya msingi katika maisha yako, kiasi kwamba ikakunyima wewe kuweza kutimiza malengo ambayo unaweza kujiwekea katika maisha. Kwa hiyo ni lazima tuweze kujifunza kitu moja kwa watu ambao wamefanikiwa kwamba wao huwa wanakuwa na vitu vyao huwa viko katika mpangilio. Kwa hiyo hata sisi ni lazima tuanze kujenga tabia ya kuweza kuweka vitu vyetu katika mpangilio, kwamba kabla ya kulala au unapolala uweze kujua kesho yako itaendaje, au muda wako wa kesho masaa 24 utautumiaje. Usiache siku iweze kuhang, au vile vile usiache muda uweze kupita tu bila kujua kwamba utatumia kwa ajili ya kitu gani. Namba 3, wanajua muda wa kupumzika na kutuliza akili zao. Ili akili yako iweze kufanya kazi kwa ufasaha zaidi au kwa usahihi zaidi, ni lazima akili yako iweze kuwa katika condition ya kurelax. Sasa sio kila muda akili yako inaweza kuwa inafanya kazi kwa usahihi. Kuna muda akili yako inaweza kuwa imechoka. Na unaposema kwamba ujilazimishe kuweza kufanya shughuli yako, unaweza ukapata matokeo ambayo hukutarajia kuweza kuyapata, lakini tatizo kubwa likaja ni kwamba haukupumzisha akili yako. Sasa watu wengi wenye mafanikio huwa wanathamini sana muda kuweza kupumzisha akili zao. Fuatilia watu wote ambao unajua wana mafanikio au inasemekana wana mafanikio makubwa, utaona kwamba wanathamini sana muda kuweza kutuliza akili zao ili kuweza kujiandaa na majukumu mengine yanayokuja. Na hicho ndio kitu ambacho kinafanya kwamba wanakuwa na ustadi mkubwa sana katika utendaji wao wa kazi na kusababisha wanapata matokeo makubwa tofauti na watu wengine ambao ni wa kawaida. Watu ambao ni wa kawaida siku zote huwa wanafusisha vitu. Hata kama akiona kabisa kwamba akili yake kwa sasa hivi imechoka na hawezi kufanya vitu kwa usahihi, lakini anaweza kujilazimisha kiasi kwamba unakuta kwamba kile kitu hakifanyi kwa usahihi, lakini vile vile kinamfanya asiweze kupata matokeo ambayo alikuwa ameweza kuyapanga kuweza kuyapata. Tabia ya nne huwa ni watu wa kuchukua hatua. Watu wenye mafanikio huwa na tabia kuweza kuchukua hatua katika kile ambacho wanakisema. Ukiangalia tofauti kati ya watu wenye mafanikio na watu ambao ni wa kawaida ni kwamba watu wa kawaida huwa wanaongea kitu ambacho hawatakifanya. Watu wenye mafanikio huwa wanaongea kitu ambacho watakichukulia tu, kwamba wanaongea kitu ambacho wanajua kwamba watakithubutu kuweza kukifanya na kuweza kuwapatia matokeo ambayo wameweza kutarajia kuweza kuyapata. Sasa ni lazima tuweze kujifunza vile vile katika maisha yetu kwamba ili kuweza kuwa katika lile group la watu ambao ni 2% watu wenye mafanikio makubwa duniani, ni lazima tuwe na watu ambao wa kuongea kitu ambacho tunaweza tukathubutu kuweza kukifanya. Tusiongee vitu kwa ajili ya maonesho kuweza kuonekana kwamba na sisi tunaweza tukatamka vitu vya namna hiyo. Lakini tuweze kutamka vitu ambavyo tunaweza tukavichukulia hatua, lakini vile vile sio kuchukua hatua tu vikatuletea matokeo ambayo tunapaswa kuweza kuifanya kwa jinsi tutakavyovifanya vile vitu. Kwa hiyo lazima tuweze kuzingatia katika ile kwamba tuwe na watu wa kuchukua hatua na kuthubutu katika vile vitu ambavyo tutavisema. Ukiangalia watu wengi sana ambao wameweza kufanikiwa, wakina Mark Zuckerberg, Bill Gates, Aliko Dangote, wakina Mo Dewji, ni watu ambao wamekuwa na watu wa kuchukua hatua, sio watu wa kuongea. Wanaamini katika kuchukua hatua katika ile mawazo waliokuwa nayo, kuchukua hatua katika mipango ambayo wanao, kuchukua hatua katika fursa ambazo zinajitokeza. Watu ambao kawaida ni kwamba huwa na uwezo kwenye kuchukua hatua. Fursa inaweza kujitokeza au wazo fulani anaweza akawa nalo, lakini asiwe mwepesi kuweza kuchukua hatua katika ile wazo na akapuuzia kabisa kwamba jambo hili linapaswa kuweza kuchukuliwa hatua kwa haraka ili liweze kwenda sawa. Kwa hiyo lazima uweze kujifunza katika tabia hii ya watu ambao waweze kufanikiwa. Tabia tano, hupenda sana kujijali. Na tunapozungumzia katika upande wa kujijali, tunazungumzia katika masuala ya kiafya. Ukiangalia katika mifano ambayo niweza kupatia mamilionea wawili hawa, unasema ni bilionea zao wawili, Richard Branson pamoja na Jack, ni kwamba ukiangalia ratiba zao zinapoanza kwenye saa 11:30 pamoja na saa 11:45, ni kwamba kitu ambacho kina contain au kitu ambacho kinatawala katika ule muda wao kuna kufanya mazoezi. Ina maana wanaamini mafanikio yao sio fedha zao tu, mafanikio yao sio juhudi zao tu, lakini wanachokiamini kwamba mafanikio yao ni afya zao. Na ndio maana ukiangalia matajiri wengi, moja kati ya ratiba watu wengi waliofanikiwa, moja kati ya kitu ambacho ni cha msingi sana kwao ambacho nakisisitiza ni juu ya afya, kujali afya zao, lakini vile vile na kujijali kwa namna yote ile. Namba 6, huwa na mawazo mitazamo chanya. Hiki ni moja kitu ambacho kinatofautisha kati ya watu wenye mafanikio na watu ambao ni wa kawaida. Watu wenye mafanikio, kitu ambacho huwa kinasababisha kwamba wanakuwa na mafanikio makubwa ni kwamba katika mawazo waliokuwa nayo au katika malengo waliokuwa nayo wanakuwa na mitazamo chanya kiasi kwamba hata uthubutu wao unasababisha wao kupata matokeo ambayo ni chanya kwa asilimia kubwa. Lakini watu ambao ni wa kawaida na hawana mafanikio yote, siku zote katika maisha yao wametawaliwa na mitazamo ambayo ni hasi, kiasi kwamba hata katika kuchukua hatua katika mawazo waliokuwa nayo huwa wanajikuta kwamba kwa asilimia kubwa matokeo ambayo wanapata ni matokeo ambayo ni hasi na ni matokeo ambayo unakuta kwamba haiwaridhishi kwa vile walivyotarajia.
Kiasi kwamba wanazidi kubaki chini na wapandi juu zaidi. Kwa hiyo lazima uweze kujifunza vile vile kwamba kuwa na mtazamo chanya katika maisha yako ni kitu ambacho ni cha msingi sana sana. Kwa mtazamo chanya na mawazo ambayo unayo ni moja kati ya kitu ambacho ni cha msingi sana sana, kuweza kuhakikisha kwamba mawazo yako yanafanikisha au malengo yako yanafika sehemu ambayo umeweza kupania yaweze kufikisha. Namba 7, hupenda kutenga muda wa kujifunza. Ukifuatilia watu wengi wenye mafanikio, mafanikio yao ambayo wameweza kuyapata hayajawafanya waweze kubweteka kwenye kujifunza. Na mimi moja kati ya kitu ambacho huwa nakiamini katika maisha ya binadamu yote yule ni kwamba maarifa ndiyo yenye pumzi ya mafanikio. Na unapokosa maarifa katika chochote kile ambacho unaifanya, kuna uwezekano mkubwa sana kuweza kufeli katika kitu ambacho unakifanya au kutokufanikiwa katika kitu ambacho unakifanya. Angalia tu kwamba waliofanikiwa kama mfano kama Mark Zuckerberg, labda anapo katika muda wa mapumziko, asilimia kubwa unainvest katika kusoma magazeti. Lakini angalia kuna Warren Buffett, kwa siku anakuambia anaweza kuwa zaidi hata masaa 6 kwa ajili ya kuweza kusoma. Angalia kina Bill Gates, muda wa mapumziko anatumia kwa ajili ya kusoma vitabu. Sasa hii inaonyesha ni namna gani maarifa yana umuhimu mkubwa sana tofauti na mafanikio ambayo unayo vile vile. Kwa sababu muda unabadilika na mambo yanabadilika. Sasa ili uweze kwenda na dunia jinsi inavyoenda, lazima uweze kupata maarifa ambayo itakusaidia kwenye kuendeleza kitu kutokana na wakati ambao tupo sasa hivi. Lakini unapokosa maarifa, unaweza kuwa consistency katika kupata matokeo yale yale tofauti na unavyotarajia, kwa sababu unakuta hauna maarifa kuweza kusaidia kupigisha hatua jambo ambalo unalifanya. Kwa hiyo hizi ni tabia 7 ambazo vile vile unaweza kujifunza kwa watu hao wenye mafanikio. Na ningependa kujua kutoka kwako kwamba ni kitu gani ambacho umeweza kujifunza kwa siku ya leo katika somo ambalo nimeweza kufundisha. Ulikuwa na mimi Coach Lazaro Samwel katika siku ya leo, na naomba mtakia wakati mwema na Mungu akubariki sana. Chao.